Kule Kakamega Ingo, nikuje mpaka hapa Isiolo kumsherekea huyu ndugu yangu, and I say congratulations. Lakini PS Liban, hata kama tunasherekea leo, uko na kibarua kubwa. Hii kazi umepewa sio kazi ya mzaha. Hii ni kazi ambayo Kenya nzima inakutegemea. Mimi kama katibu wa chama cha UDA, chama cha UDA, 80% of UDA members ni mahasla, na hao mahasla ni mama mboga, ni watu wa kuendesha boda. Sasa hao majamaa wanasema kazi ambayo uko nayo sasa, we know the cost of fuel is a global issue. Tunajua ni shida ya kimataifa, kwamba sio shida yetu hapa Kenya, lakini uko na jukumu to burn the midnight oil kuhakikisha kwamba umepunguza bei ya mafuta. Wewe hiyo jukumu ni yako. Rais wetu na naibu rais wamekupatia hiyo mamlaka. Sasa UKITUANGUSHA tujue ni wewe. Wakenya wote tumeweka imani yako kwetu kwako. Jambo la mwisho, mimi nashukuru sana naibu rais wa Jamhuri ya Kenya. Huyu Riggy G, yeye ametufundisha kitu moja kama viongozi ambao tunakuwa, kwamba tuwe watu wa kusema ukweli, the truthful man. Huyu yeye anasema ukweli mchana na jioni. Ndiposa unaona siasa yetu sasa imeanza kupata mwelekeo, kwa sababu yeye ni mtu wa kusema ukweli. So naibu wa rais, ujue wewe Wakenya wanakutegemea. Mahali watu wanaogopa kusema ukweli, wewe useme ukweli. Kesho tumepewa mwaliko maalum kama chama cha UDA na vyama za Kenya Kwanza kuwakilisha memorandum yetu kwa ile bipartisan talks. Sisi kama Kenya Kwanza na haswa sisi kama UDA, kesho tunaenda kuwakilisha yale mawazo yetu katika zile bipartisan talks. Ile kitu ningependa kuambia Wakenya ni kwamba kama Kenya Kwanza, sisi tunaunga mkono yale mazungumzo kati ya Kenya Kwanza na Azimio. Tunaunga mkono 100% kwa sababu tunataka amani Kenya hii. Lakini jambo moja, naibu wa rais, ambayo sisi hatuungi mkono kwa hayo mazungumzo ni mambo ya kusema ati wanataka tufanye audit ya uchaguzi ambayo iliisha. Mambo ya uchaguzi ambayo iliisha tulimaliza, tukaenda Supreme Court. Rais wa Jamhuri ya Kenya ni William Samoei Ruto na haturudi nyuma. We are not going to open that. So as we present our memorandum tomorrow, that will come out very clear that we are not going back into the trenches to discuss the elections that already were conducted in 2022. Otherwise, ni kuwashukuru, mshikilie huyu gavana. Huyu gavana ni mtu wa nguvu, huyu msimwachilie. Tukiangalia kwa siku za usoni, tukiangalia kule mbele, huyu ni kiongozi wa Kenya, sio kiongozi wa Isiolo peke yake. Asanteni na Mwenyezi.